Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, mimi naitwa Kelvin Nyorobi. Kubwa zaidi, subscribe hapo chini ili basi uwe mtu wa kwanza kupata notification ya kila habari ambayo tunaipakia hapa kwenye channel yetu. Kwa siku hii ya leo nipo Moria International Church Kijichi jijini Dar es Salaam, ambako ndipo kanisa hili linapatikana, na nimekuja kukutana na katibu mkuu shirikisho la umoja wa mitume na manabii, anaitwa Apostle Justin Caleb. Na kitu ambacho kimetufanya kuja kuzungumza naye ni kuhusiana na umoja ambao umetengenezwa hivi sasa wa mitume na manabii. Tutasikia mengi kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe, Apostle.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwenye uchaguzi wenu ulipata courage kubwa sana. Kabla haujatueleza kiundani wewe ni nani hasa hasa watu waweze kukufahamu, inawezekana wengine hawakufahamu, lakini ulikuwa na confidence kubwa ya kutosha kutikisa milima, ukiwaambia kwamba hakuna mtu ambaye anafaa kuwa katibu tofauti na wewe. Kwa nini uliamua kupata confidence hiyo na ukazungumza kwa courage kubwa kwa kiasi hicho?
Ujasiri ule niliupata baada ya kufanya tathmini kubwa sana ya kina ya kazi ambayo inatakiwa kwenda kufanyika. Kwa sababu hata Bwana Yesu alisema ya kwamba ni nani kati yenu ambaye anapotaka kujenga nyumba asipokaa chini kwanza na kupiga hesabu, kujua hesabu yake ikoje, ili baadaye atakapoanza kujenga watu wasije wakamcheka na kumwambia alishindwa mapema sana. Kwa hiyo na mimi kabla ya kuingia kwenye huu mchakato nimefanya hesabu za kutosha na nikagundua ya kwamba katika mazingira, sifa nilizonazo, utendaji nilionao na mazingira yote ninayonayo, akaunti yangu inatosha na change inabaki. Kwa hiyo nikaona ya kwamba ni mimi peke yangu ndio mtu ninayefaa, kwa sababu nimechunguza. Bahati nzuri ni kwamba nimekuwepo kwenye hii michakato kwa muda mrefu sana. Vuguvugu hili halijaanza leo, lina muda mrefu, miaka karibu 10 iliyopita watu wanajadili, watu wanakutana kidogo wanajiunga, alafu baadaye vitu vinatokea, linazimika. Na katika hiyo yote tumekuwepo tukiwa frontline au tukiwa katika kuangalia, kushauri vitu vya hapa na pale. Kwa sasa unapoona na karibu wadau wote wa pande zote, nimekuwa na wafahamu. Nafahamu nani ana uwezo gani na nani yuko wapi ana uwezo gani. Sasa unapoangalia hapo, huwezi kukosa ujasiri wa kusema kwa kazi hii ninayoiona, mimi ndo mtu pekee ninayefaa. Lakini pia hata Yusufu alisema ya kwamba mfalme na atafute mtu mwenye akili atakayeweza kusimamia huu mradi wa kukusanya chakula. Na kwa lugha nyingine Yusufu alikuwa anamwambia mfalme kwamba kwa mazingira ninayoyaona hawa watu wako wote hawana akili kama mimi. Sasa wako watu wamepewa vipawa, wapo watu wako na elimu, wapo watu wako na capacity za aina mbalimbali, lakini kwa mazingira niliyoyaona niliona ni Apostle Justin Caleb peke yake anayefaa kwa nyakati hizi na kwa shughuli hii, ili tuweze kuvuka hapa tuende kufika mbali.
Sawa sawa. Apostle Justin Caleb, wewe ni msomi na mwanasheria. Pengine tunatamani sasa tupate historia yako japo kwa ufupi, huku ukitufahamisha ni namna gani uliamua kuingia kwenye utume.
Yes. Kwanza namshukuru Mungu ya kwamba alinipa neema ya kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu muda mrefu sana toka niko primary school, kwa tayari nimeokoka na nikaenda sekondari, baadaye nikaenda advanced Huko kote tumekuwa ni mwanaharakati katika kutumika vikundi hivyo vyote vinavyohusiana na huduma, unapozungumzia CASFETA, UKWATA, nini, vyote hivyo tumekuwepo na tumekuwa viongozi na mpaka tumeenda Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nimekuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam miaka 17 iliyopita. Na pale tukaanza harakati pia, kwa sababu tulikuta katika mazingira yapo hayajakaa sawa as far as vile ambavyo kumwabudu Mungu kunavyohusiana. So tukasema hapa lazima kianzishwe kitu kinachowapa watu fursa ya kumwabudu Mungu. So kwa mara ya kwanza tukaweza kuwa na fellowship pale Mabibo Hostel, CMF na ambayo inaendelea mpaka sasa. So tumekuwepo na nimekuwepo pale kwa miaka 4 na baadaye nikagraduate 2008, na bahati nzuri nikiwa pale chuoni tayari nikawa niko ordained kuwa mchungaji. Kwa hiyo nimekuwepo katika huduma ya uchungaji toka nimekuwa ordained kama miaka 15 mpaka sasa. Lakini kufanya huduma ni zaidi ya miaka 20. Na baada ya hapo nimetumika chini ya makanisa tofauti tofauti katika level zote. Katika vile nafikiri sidhani kama kuna cheo ndani ya kanisa la mahali pamoja ambacho mimi sijawahi kushika. Nimefanya praise, nimefanya ushemasi, nimekuwepo kwenye baraza la wazee, nimekuwa mchungaji msaidizi, nimesaidia, nimekuwa msaidizi wa askofu, nimefanya vitu mbalimbali. So hivyo vyote vilikuwa vinanisaidia kunijenga, na mpaka baadaye sasa nikaona sasa nimefika, Mungu akanipa maono kwa ajili ya kufanya huduma katika level nyingine ya utume, na nikashirikisha wazee, wazee wakakubali na wakaniwekea mikono, wakanirelease kwamba unaweza ukaenda ukafanya kazi. Ndio maana sasa tuna kanisa inaitwa Moria International Church. Ni huduma ambayo ipo inatambuliwa na serikali, lakini pia inatambuliwa na wazee wetu waliotutangulia. So tumeanza katika mfumo huo na tupo Kijichi kama makao makuu, lakini tuko na maono makubwa ya kuhakikisha kwamba hii huduma ya kitume inasambaa nchi nzima katika kufanya hiyo kazi. So tukiwa tunaendelea na michakato ya huduma, bado huwezi kuzuia ile hazina ambayo iko ndani yako, kwa maana ya kusaidia pia watu wengine waweze kupata fursa ya kufanya vitu vizuri. Kila ukiacha hiyo, haya yote yakiwa yanaendelea, taaluma yangu ya sheria imekuwa inafanya kazi. Nafikiri nimefanya muda mrefu sana kusaidia ufalme wa Mungu kuliko katika shughuli za kisheria za kawaida za kidunia, kwa sababu nimekuwa mshauri wa maaskofu wengi Tanzania. Nimewasaidia mitume wengi na manabii katika mchakato wa kuanzisha huduma zao. Nimesaidia kutatua migogoro mingi ya ardhi za makanisa na huduma zingine mbalimbali. Nimesaidia kwenye kuhakikisha ya kwamba huduma zinaendeshwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wanaendesha tu kiroho lakini kisheria walikuwa hawako sawa. So nimesaidia, nimeona makosa ambayo yamefanywa na watumishi wengi, nimeona makosa ambayo yamefanywa katika mazingira tofauti tofauti. Nimeandika vitabu kwa ajili ya kusaidia kutatua hayo mambo. So nimekuwepo katika vyombo vya habari muda mrefu sana, ni miaka mingi sana. Nakumbuka tulikuwa tunashirikishwa kwenye vyombo vya habari mbalimbali, redio za Kikristo zote miaka hiyo karibu 15 iliyopita, 18, tunaenda tunatoa elimu kwenye TV na tukiwa tunaalikwa watu mbalimbali. Kwa hiyo hayo yote yakanifanya kuona kwamba nafikiri kuna umuhimu wa kutengeneza mazingira ambayo ili kundi maalum la mitume na manabii linaweza likapata platform nzuri zaidi ya kufanya kazi. Lakini pia hatuwezi kupinga ukweli ya kwamba huduma ya kitume na kinabii imekuwa ni huduma ambayo Imekutana na upinzani kidogo. Hata wale ambao walijitambulisha mwanzoni, let's say kama mzee wetu Apostle Dastan Maboya, alipojitambulisha miaka ile ya 90, alikutana na upinzani mkubwa, na upinzani umekuwa unaendelea unaendelea, lakini kadri upinzani ulivyokuwa unaendelea, shida ni kwamba ndivyo kadri mitume wengi zaidi na manabii wengi zaidi walivyokuwa wanazidi kuinuka. Yeah. So imefika wakati ambapo huwezi tena ukasema unawafungia chini ya carpet hao mitume na manabii. Cha muhimu watengenezee mfumo ambao watafanya huduma kisheria, lakini kwa kufuata misingi ya kibiblia.
Apostle, hivi sasa mmeingia kwenye uongozi na tayari mmeshaanza kazi bila shaka, lakini mnatengeneza umoja wa mitume na manabii. Wakati huo nyuma tayari kuna upinzani mkubwa ambao bado unaendelea na shutuma mbalimbali zikielekezwa kwa baadhi ya mitume na manabii, ikiwemo mojawapo la utapeli na miujiza feki.
Yes.
Hili kwako umeligundua kama ni tatizo, na je, mmejipanga kulishughulikia kwa namna gani?
Yeah. Hili limekuwepo. Kwanza nataka tuweke wazi ya kwamba popote ambapo kuna kitu kizuri, kitu kisichokuwa halisi pia huwa kinatokea. Tutakumbuka zamani sana ilitokeaga filamu inaitwa Fake Pastors. Kwa kipindi kile tulikuwa tunalinganisha pande mbili tu, wachungaji ambao ni halisi na wale wasio halisi. Lakini kuna huduma tano. Kwa hiyo kama kunaweza kukawa na mtume anayejitoa kumtumikia Mungu, obviously bila shaka kabisa atatokea mtume ambaye sio halisi. Kama anatokea nabii, pande zote mbili zitakuwepo. Kama atatokea mwinjilisti, atatokea na upande wa pili. Kama atatokea mwalimu, Biblia inasema walimu wa uongo, atakuwepo na mwalimu. Kwa hiyo focus ya watu isibaki tu kwenye kwamba mitume na manabii peke yao ndio watu ambao wanaweza wakawa fake, wakasahau kwamba wachungaji pia wanaweza kuwa fake, walimu pia wanaweza kuwa fake, na wainjilisti pia wanaweza kuwa fake. Hilo likikaa vizuri, nafikiri watakuwa wamewatendea haki mitume na manabii. Sasa ni kweli kabisa ya kwamba katika msafara wa mamba na kenge huwa wanajiingiza humo ndani, lakini hatuwezi tukasema ya kwamba hao wote ni kenge wakati mamba wanaonekana na kazi zinafanyika na watu wamekuwepo. Kwa hiyo changamoto zipo, kwa maana watu wapo ambao wamejiingiza kwa siri katika kuona namna gani ambavyo wao wanaweza wakaishi kwa kofia ya utume au kwa kofia ya unabii katika mazingira kama hayo. Na hii ndio mojawapo ya sababu ambayo imetuhamasisha kwa muda mrefu kuwasukuma ili vuguvugu ifike point serikali itambue kwamba kuna uhitaji wa kuwa na chombo kitakachoratibu, kitakachotengeneza mfumo wa kuwatambua, wa kuwasajili, wa kuwawajibisha, wa kuwafundisha, kwa sababu watu wengine wanaingia kwenye huduma katika mazingira magumu sana. Kwa hiyo anakosea sio kwa sababu ilikuwa lengo lake kukosea, bali kwa sababu hajatokea mtu ambaye anaweza akamweka chini akamwambia unachofanya ni sawa, lakini hemu fuata njia hii, na akakubali. Sasa kama mtu ukumfundisha, unakosa nguvu ya kesho kumwambia umekosea, kwa sababu tulitarajia hata wale ambao walikuwa wanasimama kwa ajili ya kushutumu, especially wale ambao ni seniors, wangetengeneza kwanza mfumo wa kuwasaidia wa vijana, kwa sababu asilimia wengi kubwa ni vijana, ili waweze kujifunza kwamba huduma huwa inafanyikaje, mazingira huwa yanakuaje, nini hakipaswi kufanyika na nini kinapaswa kufanyika, ili kesho mtu anapoingia kwamba amekosea, basi inakuwa ni rahisi kwamba tulikufundisha hivi au mfumo uko hivi na wewe umekosea hivi.
Kwa hiyo imekuwa ni vitu ambavyo uwajibikaji umekuwa unafanyika at the personal level, kwa maana ya kwamba kila mtu anawajibika kivyake na mtu anafanya kile ambacho yeye anaona kinafaa kwa upande wake. Kwa hiyo kwa wale wachache ambao wamekuwepo hawawezi kuharibu taswira pana sana ya mitume wengi sana ambao wanamtumikia Mungu kwa moyo wao wote na kwa nguvu zao zote, na wakiwa hawana hata chembe chembe ya uchakachuaji wa namna yote ile. Kwa hiyo hiki chombo kitakapokuwepo kitasaidia kutengeneza mfumo wa kuhakikisha watu wanafundishwa, wa kuhakikisha watu wanatambuliwa, wa kuhakikisha watu wanasajiliwa, ili mtu anajulikana kabisa fulani yuko mahali fulani na anafanya kazi katika mfumo huu. Ukishatengeneza huo mfumo, ni rahisi sasa kuspot kwamba fulani na hiki chombo pia tumejipanga kutengeneza ndani yake idara mbalimbali, na idara mojawapo ambayo ni muhimu sana ni idara ya sheria ambayo itakuwepo ndani, na idara nyingine ni idara ya nidhamu. Kwa hiyo watu watakuwa wanaitwa katika kutengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba wanakuwa na nidhamu katika utendaji kazi wao. Idara ya maadili kuhakikisha kwamba watumishi hao wanafanya kazi kwa kufuata maadili, na yeyote ambaye atakiuka maadili maana yake atakuwa anaitwa kwenye vikao ili na atakuwa anajibu hoja kwamba kwa nini umekiuka mazingira ya namna hii. Lakini kumbuka ya kwamba hatuko peke yetu na wazee wapo pale kwa ajili ya kushauri namna gani ambavyo hii kazi itafanyika. Kwa naamini kabisa hii taasisi itakapokuwa operational kikamilifu katika mazingira yote, hizi tuhuma zote ambazo tunazisikia za wizi, sijui wajane wanadhulumiwa, sijui miujiza feki na nini, itakuwa imepungua kwa asilimia kubwa sana, na naamini kabisa tuna uwezo wa kuimaliza kabisa.
Ninaamini pia kwamba hivi sasa mko kwenye mchakato wa kuweza kutengeneza katiba ya mwongozo katika shirikisho lenu. Lakini vipi, mmeshajitengenezea sheria za mwanzo ambazo zina uwezo wa kuendelea kuwa guide kwenye namna ya kuenenda katika shirikisho lenu kabla ya kuwa na katiba?
Kwa ufahamu wa kisheria, katiba ndiyo sheria mama. Kwa hiyo unaweza kuwa na kanuni za kiutendaji ambazo zipo tayari na zinatoa mwongozo kwamba katika kanuni zetu za kiutendaji mfumo wetu uweje, tunaenda katika mwelekeo upi, dira yetu ni ipi. Hivyo vitu vimefanyika, na bahati nzuri hivi karibuni tumekuwa na vikao kwa ajili ya kutengeneza mambo hayo. Sera yetu inakuwaje, kina nani wataruhusiwa kuingia humu ndani, na mfumo gani utatumika kwa ajili ya kuwasajili, vigezo gani, kwa sababu hawezi kuchukua tu kila mtu, lazima kuwe na vigezo pale vitatumika. Hivyo vyote tayari tumeshaviweka, lakini sasa katiba na zenyewe, bahati nzuri kumekuwa na harakati mbalimbali tangu mwanzo. Kwa hiyo let's say harakati zikatengeneza vikundi, labda kundi hili na kundi hili na kundi lile, na bahati nzuri kwenye kila kikundi kumekuwa na katiba. So tulichofanya kwa sasa ni kuzikusanya zile katiba zote ili tuweze kuangalia mambo mazuri ya msingi ambayo yanaweza kutumika katika kuunda sasa hilo shirikisho au katika kuunda chombo cha pamoja. Alafu miongozo mingine itafuatia kutokea hapo, kwa sababu kuna sera nyingi zinahitajika ziweze kutengenezwa. Kwa hiyo katika kila hatua kutakuwa na kanuni zake, kanuni zinazohusiana na masuala ya kifedha, kanuni zinazohusiana na masuala ya uendeshaji na masuala mengine. Kwa hiyo tayari tumetengeneza hiyo, na ndani ya muda mfupi tayari katiba ya pamoja itakuwa imekamilika na michakato mingine itakuwa imeendelea.
Na mpaka hivi sasa pengine mnafahamu idadi kamili ya mitume na manabii waliopo hapa Tanzania ambao tayari wameshajisajili kwenye shirikisho lenu?
Kwa kuwa usajili rasmi bado hujaanza, Kwa maana ya mtu kuchukua fomu na kujaza na zile details zake kuwepo kwenye file, kwa sababu tutakuwa na file la mtu mmoja mmoja electronically and faili la kielektroniki pamoja na faili la kawaida kabisa la ambayo itakuwa inakaa ofisini, yes, hard copy. Kwa hiyo lakini kwa sasa tumetumia mfumo wa kuwatambua kwa haraka haraka kupitia mifumo ya kimtandao. Na mpaka sasa tayari tuko na mitume na manabii zaidi ya 1000 nchi nzima ambao tayari wako tayari kujiunga na huu mchakato. Sasa tunatambua kabisa hao ni wachache sana, kwa sababu wako wengine ambao wapo kwenye mitandao. Na tayari tumeanza kutengeneza mfumo wa kuhakikisha kwamba kila mkoa kunapatikana viongozi ambao watakuwepo, ambao wao watawakilisha shirikisho kule, na wao watakuwa wanasaidia kupeleka taarifa zinazohusiana na shirikisho la mitume na manabii na namna gani ambavyo utendaji kazi wetu unafanyika. Kwa hiyo sio kitu cha Dar es Salaam peke yake au Dodoma, Morogoro, Mwanza peke yake, ni kitu cha Tanzania nzima. Na tumeshajipanga, nafikiri mpaka tunafika kufikia katika kipindi cha miezi mitatu ijayo, tayari Tanzania nzima ule mtandao wa uongozi na mchakato wa usajili wa wanachama utakuwa tayari umeshafanyika. Kwa namba ni kubwa zaidi ya hiyo 1000 ambayo nimeshahitaji.
Unaweza ukatuambia ama ukatufahamisha ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaleta mvutano zaidi kuanzishwa kwa shirikisho hili mpaka ikachukua muda mrefu kiasi hicho? Tuachane na masuala ya kiserikali, lakini tuje kwa ninyi wenyewe mitume na manabii. Kitu gani ambacho kilikuwa kinasumbua sana katika kuanzishwa kwake?
Sitaki kuongea kiroho sana, lakini lazima tukiri ya kwamba shetani hapendi umoja. Kwa hiyo tutamweka shetani mbele pale kwanza kwamba na yeye alikuwa anajaribu kuingilia ili tusikutane, yani tusitengeneze kitu. Hilo lipo. Lakini kingine ni kwamba wapo watu ambao hawaangalii maslahi mapana ya kazi, wanaangalia wao watafaidika vipi, ambao nafikiri imefika pointi sasa watu aina hiyo wameshindwa kuendelea na michakato kama hii. Watu wamekwepo, watu ambao wanaangalia yeye atapata cheo gani na mtamtambuaje na mafao yake atakuwa kuwaje. Sasa kama una mzigo wa kufanya kazi tangu mwanzo, ukianza kuzungumza hizo statement, maana yake wewe hufai kuwa kiongozi, kwa sababu kiongozi sio cheo. Kiongozi ni majukumu, kuangalia watu wako wapi, unatakiwa kuwatoa wapi na kuwapeleka wapi. Kwa hiyo ni mojawapo ya vitu ambavyo vimekuwa vinaingilia hapo kati. Lakini pia kumbuka ya kwamba sababu nyingine ni kile ambacho ni kupigwa vita kwa mitume na manabii. Kwa hiyo wakati mwingine mnajiorganize ili mfanye kitu, lakini inaibuka sauti fulani ambazo kwa sehemu zinaweza kuwa zinaheshimiwa kinamna fulani, zinajaribu kupiga vita kile kitu ambacho kinafanyika. Kwa hiyo mnakuwa na mapambano kama yale ya manuali za baharini. Kwa mkiona mabomu yanalipuka kule juu, mnaingia kwanza chini, mnaenda chini kwa chini kwenye maji, alafu mnakuja mnaibukia mbele hivi, mnasema bado tupo, tunaendelea, na michakato itaendelea. Na ndio mfumo ambao umekuwa unatumika. Kwa hiyo harakati zimekuwepo, lakini tukiona mambo yanakuwa nini, tunakuwa kama tumemute, lakini kunakuwa na vikao vya ndani kwa ndani, alafu tunaendelea mbele. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya vitu ambavyo vimekuwa vinachangia. Lakini kingine ni ilihitajika sauti moja kutoka kwa wazee wetu ambayo ina uwezo wa kuzungumza na kusema nyinyi ni watoto wetu, njooni hapa mkae chini, sisi tuko tayari kuwatambua na kuwasimamia. Jambo ambalo limefanyika Kwa mara ya kwanza katika historia wazee wote wamekubaliana kwa pamoja ya kwamba jamani, imefika wakati hawa mitume na manabii tuwaruhusu sasa waendelee na michakato yao. Kwa bahati nzuri baraza la Kipentekoste, baraza la makanisa ya Kipentekoste CPCT chini ya uwenyekiti wa Askofu Peter Konk limeridhia kuwepo kwa taasisi hii. Lakini pia kamati tendaji ya CPCT pia imeridhia kuwepo. Lakini pia kumekuwepo na viongozi wengine, maaskofu mbalimbali ambao pia wamelizia kuhakikisha kwamba hiki chombo kimekuwepo. Kwa hiyo ni kitu ambacho sasa kimepata baraka za watu mbalimbali. Lakini pia imejitokeza sauti, zimejitokeza sauti kadhaa. Sauti ya Apostle Dastan Maboya ambaye yeye alijitoa mwanga kusema mimi niko tayari kukinga kifua hawa vijana walindwe na waweze kufanya kazi. Imekuwepo sauti ya Bishop Rejoice Ndalima, imekuwepo sauti ya Bishop David Masota, ambao wote hao wanaunga mkono. Sasa mnapofika pointi wazee nao wanasema tuko pamoja na ninyi, mnapata, hata kama mlikuwa na nguvu, mnapata nguvu kubwa zaidi ya kusema aha, basi twende mbele. Na hata kama kutatokea mtu yeyote hapa kati ataleta vurugu, wazee wapo, watamdiscipline huyu mtu na mambo yataenda vizuri. Na pia jicho la serikali kwa sasa limekuwa la karibu sana kuhakikisha kwamba hiki kitu kinafanikiwa. Kwa hiyo tuna support, Mungu ana support, wazee wana support, sisi wenyewe tumeungana kwa pamoja. Kwa hiyo hakuna tena, na serikali pia ina support. Hakuna upinzani kwa sasa. Kama mtu akijitenga, itakuwa tu kama methali inavyosema, ajitengae atafuta mambo yake mwenyewe na atapata uharibifu huko. Ndo mazingira ambayo yapo kwa sasa.
Kulitegemewa kuwa na baadhi ya giants, mitume na manabii ambao pengine wana majina makubwa sana hapa Tanzania, kwamba pengine ingetokea wakawa ni viongozi, lakini mbaya zaidi hawakuonekana kwenye shirikisho wakati wa uchaguzi, lakini pia wengine hawajawa viongozi na wamekuja kuwa viongozi wengine kabisa ambao pengine hawakutarajiwa na baadhi ya Watanzania. Kwa nini hawa giants hawakuwepo? Tukimzungumzia pengine Mwingira, tukamzungumzia Mzee wa Upako, tukamzungumzia pengine Mwamposa naye pia hakuonekana, hakuwepo. Bishop Gwajima naye hakuwepo. Hawakupelekewa taarifa au kuna udhuru ilitolewa?
Bahati nzuri hawa wote ni wadau kwenye hii michakato. Kwa mfano unapozungumzia Apostle and Prophet Mwingira ni mdau mkubwa sana, na bahati nzuri ni kwamba hata yeye amejipambanua au amejitambulisha kama mtume, na nashukuru kwamba yeye ameshika kofia zote mbili, mtume na nabii. Kwa hiyo pande zote mbili yupo na ni mdau mkubwa sana, amekuwepo kama mlezi na mikutano kadhaa ambayo imefanyika katika vuguvugu hili. Tulifanya kule Kisenga nafikiri miaka miwili iliyopita, yeye alikuwepo Kisenga pale Millennium Towers, na ni mmoja wapo kati ya watu ambao walishiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba lile tukio la pale linafanikiwa. Yote ilikuwa ni katika lile vuguvugu. Bishop Gwajima amekuwepo, Apostle Maboya amekuwepo na watumishi wengine. Isipokuwa sasa katika mifumo ambayo tumeiweka kwa sasa ni kwamba hawa ambao tunawaita ni wazee wetu, wao tumewaweka kama bodi ya ushauri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wao wanatushauri sisi. Kwa maana ya kwamba wamefanya kazi kubwa sana, wamefyeka misitu mikubwa na mpaka sasa hivi kazi inaonekana. Sasa kuna umuhimu wa kizazi kingine ambacho kitainuka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi inaenda, alafu wao wawe wanatoa miongozo. Hapana, hapa msifanye hivi, fanyeni hivi. Na katika huu mchakato wetu wa shirikisho tumetambua hao wote, na sio hao tu, kuna nabii mkuu Joe Dave yuko Arusha, anatambua. Hata siku ile ambayo tulikuwa tunafanya ule uchaguzi alikuwa online anafuatilia. Na alizungumza. Kwa wazee wote Mchungaji Anton Lusekelo, wote alipewa taarifa na alisema niko pamoja na ninyi. Kwa hiyo wote walikuwa wanaunga mkono hiki kitu. Kushindwa kufika ni kutokana na majukumu mbalimbali, lakini waliunga mkono wakasema songeni mbele, na popote ambako kuna changamoto msisite kuja kutuona, tuko tayari kusupport. Lakini pia walijipambanua mapema ya kwamba wao hawatakuwepo katika zile kwa maana ya uongozi, kwa sababu ukiwaangalia pia wao wako kwenye CPCT na wengine wanashika nafasi za uongozi huko. Kwa hiyo hawezi wakashika nafasi pande zote mbili. Kwa hiyo ila wakasema sisi tutakuwepo kama washauri. Sisi tutakuwepo. Kama ingekuwa basi hata Apostle Maboya naye angeingia kugombea pale. Lakini tayari wao walishasema tangu mwaka juzi nafikiri walishasema sisi tutakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba tunawashauri ninyi. Kwa hiyo iko ni kizazi kwa sasa tunaweza kusema labda kizazi cha kwanza katika huo mchakato wa mitume na manabii, lakini kuna kizazi cha pili hapa kati ambacho ndio hiki kizazi kilichozaliwa na wale sasa. Utazungumzia habari ya kina Kuhani Musa, utazungumzia habari ya kina Prophet Nicholas Suguye, Apostle Boniface Mwamposa, utazungumzia hao wote wanakuwepo hapo kama kizazi cha pili. Bahati nzuri hao wote pia tumewashirikisha na wameunga mkono huu mchakato, wameunga mkono, na wengine ni kwa sababu ratiba ziliingiliana kidogo, kwa maana ya kwamba ile siku kulikuwa na program wanaendesha, kwa hiyo kulikuwa na uzuri kidogo. Lakini bahati nzuri baadhi walikuwepo, kama Kuhani Musa alikuwepo pale na aliunga mkono, na bahati nzuri alikuwepo tangu mwanzo mpaka mwisho, kuonyesha kwamba tuko pamoja na tunafanya kazi pamoja. Lakini tulipowashirikisha kwenye mchakato labda wa kugombea na nini, wakasema kutokana na shughuli na vingine mimi sitaweza, lakini naunga mkono na niko pamoja na ninyi. Sasa hekima ambayo imetumika ni kwamba hawa ni wadau wetu wa karibu na watakuwa sehemu ya ile halmashauri kuu ya hili shirikisho, na tutakuwa tunaenda nao pamoja na watashirikishwa kwenye kila hatua. Kwa hiyo mfumo tayari tumetengeneza namna gani tutafanya nao kazi na namna gani ambavyo mawazo yao na maono walio nayo yanaweza yakafanyiwa kazi ili gurudumu la mitume na manabii liweze kufika mbali sana.
Makamu mwenyekiti Bashando, unamzungumziaje hasa kwenye mchakato huu na position yake hasa katika kulifikisha hapa? Na tunaona kama ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamelivalia njuga kweli kweli kuhakikisha kwamba linafika hapa. Position yake na mtazamo wako juu ya utendaji kazi wake kwenye swala hili ukoje?
Ukweli Apostle Martin Bashando Shaboka ni mtu muhimu sana kwenye mchakato. Amefanya kazi kubwa. Of course, wakati anafanya kazi kubwa hizo zote, sisi tulikuwa nyuma ya pazia tu, wakati mwingine hatuonekani, na tumechangia sana kumpa ideas, fanya hivi, nenda huku, fanya kaonaye na huku. Lakini kitu kizuri sana ambacho nakipenda kutoka kwa Bashando ni uwezo wa kuingia frontline, kwenda mbele na kusema tunatakiwa tuwe na hiki, tunatakiwa tufanye hiki, tunatakiwa tufanye hiki. Tulisha nafikiri mwaka mmoja au miwili uliopita, tulishakaa vikao kuona nini kinaweza kufanyika. Vikao vingi sana, na yeye amekuwa mtu wa kujitoa muhanga kwamba hatuwezi tukanyamaza kimya. Kweli tumepigwa vita, tuibuke tena tufanye kitu. Tunakaa tunapanga mipango, tunaibuka tena. Watu wanashtuka, kumbe wapo bado. Tunaendelea hivyo. Kwa hiyo na Bashando ni mojawapo ya watu ambao tumekuwa tunamtanguliza mbele. Sisi
Amekuwa kama chama.
kwamba
Kama rungu limkute mpaka
kwamba wewe tangulia, ukipigwa wewe sisi tutakuja tutakutetea huku. Kuna wakati changamoto zilitokea, watu wakataka kumchukua hata kumpeleka polisi, tukaenda tukapambana tukamtoa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo amekuwepo, yani amehaso katika huu mchakato na amefanya kazi kubwa. Kwa hiyo na ni mtu ambaye ana mchango katika mambo mbalimbali ambayo amekuwa anayafanya. Kwa hiyo mchango Hauwezi kusahaulika hata siku moja. Na hata tunaposonga mbele, na mimi nimepongeza hekima ya wazee pamoja na mambo yote yaliyoendelea kwenye uchaguzi, lakini wakasema Bashando ni muhimu akaendelea kuwepo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwepo kwa Bashando, na naamini kabisa ya kwamba mambo yataenda vizuri sana. Watu wanaweza wakazungumza mambo tofauti tofauti kwamba ana mapungufu haya na haya. Hakuna ambaye hana mapungufu na hakuna ambaye ni mtakatifu kwa 100%, lakini ukiangalia uzito wa kazi aliyoifanya na mchango aliofanya, huwezi ukasema tunaweza tu tukaenda mbele bila kusahau, bila kukumbuka mchango wake katika shirikisho hili.
Tukiacha kuizungumzia swala hili ambalo limejitokeza hivi sasa na limechukua headlines kibao hapa nchini kwetu kuhusiana na Mfalme Zumaridi ambayo imetokea kule Mwanza. Ninyi ni mitume na manabii. Naye kwa mtazamo tukianza kuangalia ni kama anaeleaelea kwenye eneo hilo. Hiki kilichotokea kwa Zumaridi, na wewe ukiwa kama ni kiongozi, nini sei yako wewe? Kwanza tufahamishe, ni mmoja kati yenu, kati ya mitume na manabii, lakini pia nini mtazamo wenu hasa kulingana na hiki ambacho kimejitokeza na kukamatwa kupelekwa polisi kwa sababu ya tuhuma ambazo zimetolewa?
Yeah. Nashukuru sana. Kwanza ni kiri wazi ya kwamba Zumaridi si mmoja kati ya mitume na manabii. Kwa maana ya kwamba hata tu ile kwa kujitambulisha au kwa kujiunga mahali popote. Nimekuwepo katika michakato ya kikazi kwa muda mrefu sana na sijawahi kuona Zumaridi akishiriki mahali popote pale au hata akizungumza popote ya kwamba yeye ni sehemu ya mitume na manabii. Kwa hiyo, na bahati nzuri sana aliamua kujipambanua na kujitambulisha kama Mfalme Zumaridi. Kwa hiyo sasa unajua mtu anapojitambulisha kama mfalme, maana yake huyu ana himaya yake inayojitegemea. Yes, na nafikiri aliamua kufanya hivyo kwa sababu nafikiri alikuwa hataki hii miunganiko mingine ambayo inaweza ikamuingilia na kumtengenezea mfumo. Yeah. Kwa hiyo hiko ndo ambacho kimekuwepo, lakini kingine ni kwamba kwa muda mrefu sana kumekuwepo na malalamiko kuhusiana na utendaji wake kazi. Kwa sababu ukiangalia utendaji wake kazi, wakati mwingine unashindwa kutambua kwamba anatenda kazi kupitia imani ya dini gani. Kabla hatujaingia kwenye Upentekoste, yani dini, kwa maana yeye je, ni Muislamu au ni Mkristo au anafanyaje kazi? Kwa sababu katika imani ya dini ya Kikristo kuna misingi yake kwamba sisi tunamwamini Yesu Kristo kuwa ndiye Bwana na Mwokozi, ndiyo ambaye amekuja kama mkombozi wa maisha yetu. Na Yesu huyu amekuja akitumwa na Mungu kuja hapa duniani. Wakristo wote tunaungana kwamba Yesu ndiyo Mwokozi na ametumwa na Mungu, akaja akazaliwa kupitia Bikira Mariamu, akakua, akafa msalabani, siku ya tatu akafufuka, alafu akapaa mbinguni. Wakristo wote, iwe ni Roman Catholic, iwe ni Lutheran, iwe nani, wote tunakubaliana katika hilo. Sasa ukiangalia imani ambayo huyu mfalme ameileta, inapingana hata na hiki ambacho Wakristo wote tunakubaliana nacho. Sasa unashindwa kuelewa kwamba ni Mkristo au yupo pande gani katika mazingira kama haya. Lakini kingine wote tunakubaliana kwamba Mungu wetu ni mmoja na yeye yuko mbinguni na vitu kama hivyo. Lakini sasa mtu anapoibuka na kujiita kwamba yeye ndio Mungu aliyeumba mbingu na nchi, unapata ukakasi kidogo kwamba huyu alizaliwa hapa hapa na mwanadamu na amekuwa hapa hapa, amekuwepo Tanzania. Sasa tangu lini anageuka kuwa Mungu?
Vitu kama hivyo ambavyo vinazua maswali mengi sana na mambo mengine kama hayo. Nampongeza kwa nguvu ya ushawishi alionayo, kwa maana ya kwamba amekuwa na ushawishi mkubwa na amefanikiwa kushawishi watu wengi ili waweze kuungana na yeye. Inategemea falsafa ambayo ameamua kuitumia. Lakini ukweli ni kwamba kuna mambo ambayo yanatakiwa kuwekwa sawa katika mfumo wa utendaji kazi wake, ili kwanza ijulikane yupo katika imani ya dini gani katika hizi dini mbili, kwa sababu nafikiri yanawezekana hayupo katika imani ya dini yoyote katika hizi, kwa sababu kama Ukristo hayupo, labda wenzetu wanaweza wakatujibia wa upande wa pili kwamba kama mifumo wanayoifuata inaendana na dini yao, lakini katika huku Ukristo naona kama inapingana kidogo, kwa sababu wote tumekubaliana katika baadhi ya vitu. Tunaanza kupishana tunapokuja kwenye Upentekoste hapa ndo tunasema kwamba kuna Roho Mtakatifu, kuna utendaji kazi wa karama na kuna huduma zinafanyika. Kwenye Upentekoste hapa ndo tunaanza kupingana katika tunaanza kupishana katika baadhi ya vitu. Lakini hata ukimchunguza ndani ya Upentekoste, kama kwenye Ukristo unamkataa, nafikiri Upentekoste hauwezi ukamkubali katika mazingira kama haya. Kwa hiyo kusema kwamba yeye ni nabii itakuwa ni kutoitendea haki dini ya Kikristo na kutowatendea haki wa Pentekoste kwa ujumla wao, na pia kutowatendea haki mitume jumuiya nzima ya mitume na manabii Tanzania ambayo ipo na inafanya kazi vizuri. Kwa hiyo kuna vitu vya kuangalia, lakini serikali imefanya uchunguzi wake ikaona kuna makosa fulani fulani. Sasa serikali inapofanya uchunguzi na kuona kuna makosa, nafikiri tuwaache wao waendelee na michakato yao ya kiuchunguzi. Na endapo nilimsikia kiongozi mmoja wa jeshi la polisi alikuwa akiwa anaelezea ya kwamba kuna makosa yamefanyika ya kulizuia jeshi kuingia pale kufanya kazi yake, kuna makosa yamefanyika, tuhuma za human trafficking, kwa maana usafirishaji wa binadamu. Sasa wanaposema tuhuma, maana yake kitu ambacho kinahitaji uchunguzi na upelelezi kufanyika. Kwa hiyo tuache wafanye uchunguzi wao na upelelezi wao. Endapo watabaini ya kwamba ni kweli hivyo vitu vipo, basi taratibu za kisheria ziko wazi kwamba chombo pekee chenye mamlaka ya kutafsiri sheria ni mahakama. Kwa mahakama itatueleza, je, haya ambayo yamezungumzwa na uchunguzi uliofanyika ni kisheria yuko sahihi au hauko sahihi. Kwa hiyo michakato hii nafikiri mambo mengine yote ambayo jeshi la polisi wamefanya, nafikiri walikuwa wanafanya kazi yao, na sidhani kama kuna namna yote ile ya kuweza kuwatuhumu jeshi la polisi, kwa sababu watu wengi wameona namna gani ambavyo walizuiliwa kufanya shughuli zao na wakaamua kutumia nguvu baada ya kuzuiliwa. Sitaki kusema kwamba nguvu iliyotumika ni sahihi sana au ni halali sana, lakini ni katika mchakato wa kikazi na katika mchakato wa kiuchunguzi. Kwa tuache wafanye uchunguzi wao, wakimaliza watasema inafaa kwenda kwenye mahakama ili tafsiri itoke au inaishia hapo hapo kwenye jeshi la polisi. Nafikiri hiyo itakuwa sawa. Lakini katika utendaji kazi wa kihuduma kuna mambo mengi yanatakiwa kurekebishwa ili kwanza kujipambanua kwamba je, unafanya kazi kama Mkristo kama Wakristo wengine, au wewe unafanya, au hii ni dini nyingine tofauti na dini ya Kikristo, kwa sababu dini ya Kikristo inatambua hivyo. Na pili sasa, kama kweli unataka kuwepo katika hii michakato ya Kipentekoste, na yeye na taratibu zake, kwa maana uokovu ni mojawapo ya kigezo muhimu sana, na pia uwe upo tayari kufata misingi ya imani ya Kipentekoste. Na kama sasa unataka kuingia ndani zaidi kwa mitume na manabii, shirikisho ndio hili hapa na lenyewe lina vigezo vyake. Ukitimiza vigezo unaingia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.